TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Innal hamama yanuhu min alami nawa wa ana anuhu makhafata dayyan. Ya wahida fi mulkihi ma lahu than ya man idha qultu ya maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara ya man ataita ila al-hayati al-mubashshira wa bu'ithta fina bil-Qur'ani hadiyan wa tala'ta fina badran nayira. Hamdaka ladayka ya Rasulullah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawli min alahwali muqtadim faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Baada ya kutaka rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mada ambayo nakusudia kuzungumza walau kwa uchache, japokuwa tutaitolea mifano na tutatoka nje ya mada kisha tutarejelea ndani ya mada kufatana na msingi wa mada yenyewe. Nataka kuzungumzia azuhudu fi dunia, kuipa nyongo dunia. Idha nadhartuna ala dunya biluyuni alfasih wajaltu dunya salima min aluyubi than aduna alhasana wa duna laysa alkabiha walakin akhlaqu rajul tadhiq. Mshairi anatueleza ya kwamba ukiitazama dunia kwa jicho la ufasaha utaona dunia imejitenga na mambo mawili. Dunia sio mbaya, kwa sababu dunia sio kitu ambacho unaweza ukakishika ukaambiwa hichi hapa ndio dunia, wala dunia sio kitu ambacho unaweza ukakipima uzito kikakwambia sasa hii dunia ni kilo 50, bali dunia ni jina limetumika kama sehemu ya nembo, kama sehemu ya jambo, kama sehemu ya kutaka kujua kwamba ni kiwakilishi cha jambo. Sasa tunaelezwa kwamba idha nadhartuna ala dunia biluyuni fasiha, unapoitazama dunia kwa jicho la ufasaha, wajaltu dunia salma min aluyubi than, utakuta dunia inajigawa mara mbili. Dunia sio mbaya na dunia ni nzuri, lakini kinacholeta tafsiri watu waseme kwa wakati huu dunia ni nzuri au watu waseme kwa wakati huu dunia ni mbaya, basi ni wanadamu wanaoishi katika dunia. Katika dunia hii kuna starehe nyingi ambazo zinawafanya wanadamu wengine wawe wabaya. Katika dunia hii kuna starehe nyingi ambazo zinawafanya wanadamu wengine wawe wazuri. Kwa dunia sio mbaya, bali wanaoishi katika dunia ndio wabaya. Na ndio maana nikakusudia nizungumzie dhulul amal, kuipa nyongo dunia. Sisi Wakongomani huwa kama mnavyofahamu tunapenda kuimba, lakini kuimba tuwe tunaimba masala ya kheri, sio mziki. Kuna baadhi ya beti za shairi nasema, tuipe nyongo dunia, tuipe nyongo dunia, tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona, kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Dunia ni shamba, ukubwa wake ni heka zisizohesabika, lakini dunia inaweza kuwa mbaya au dunia inaweza kuwa nzuri. Sasa ni vipi tunaweza kuipa nyongo dunia? Tuanzie hapo. Ni vipi tunaweza kuipa nyongo dunia? Tunaweza kuipa nyongo dunia kwa mambo mawili. Tunapaswa kufanya mambo mawili, hapo ndio tutaweza kuipa nyongo dunia. Kwa sababu dunia ipo, tumezaliwa tumeikuta, na tutaondoka tutaiacha dunia. Mimi nashangaa Kuona kuna watu hawasali kwa sababu ya kupumbazwa na dunia. Kuna mtu toka asubuhi akiamka, yeye na magari kama ni fundi garage, basi yeye na magari, magari na yeye. Kuna mtu toka ameamka kama ni mcheza mpira, basi ni yeye na mpira, mpira na yeye. Kuna mtu toka akiamka, basi ni yeye na habari za dunia tu, kwa sababu ya hii dunia. Na hii dunia si lolote wala si chochote. Sasa tufanye nini ili tuweze kuipa nyongo dunia? Jambo la kwanza tunaelezwa tufanye ni hii tunaita dhulul amal. Dhulul amal maana yake ni kutokuwa na mipango ya muda mrefu. Tusiwi na mipango ya muda mrefu. Leo kuna mtu anapanga mipango ya miaka 5 ijayo, wala hana uhakika kwamba atafika. Sasa hatupaswi kuwa na mipango ya muda mrefu. Lazima tukiwa tunaishi, Muislamu anatakiwa akiishi, ikifika leo asiwe na uhakika wa kufika kesho. Ikifika saa hizi saa 7 asiwe na uhakika wa kufika saa 8 isipokuwa kwa idhini ya Allah. Leo Muislamu anahangaika mipango ya miaka 5 ijayo, mipango ya miaka 10 ijayo, na mipango yake yote hakuna mpango wa akhira yake, bali mipango yake yote ni mipango ya hapa duniani. Unamkuta mtu leo Muislamu ana viwanja 8, ana nyumba 6, yeye amezaa watoto wawili tu, na bado anahangaika kutafuta viwanja vingine na nyumba nyingine, lakini ndio hiyo dunia inamdanganya, kwa sababu yeye hivi vitu vyote ataviacha hapa duniani na ataondoka hana chochote, ataondoka hana kitu, kwa sababu vimempumbaza, hanasa za dunia zinampumbaza. Hatujasema ya kwamba kutafuta ni makosa, la, bali ukitafuta duniani basi tafuta kwa ajili ya akhira yako, kwa sababu hii ni dunia, usiipi muda mrefu sana. Dunia hii ukiipa, ukiishi sana ni miaka 80. Ukishafika miaka 90 watu wanakuanza kukubeba, watu wanakupa fimbo. Wewe jihesabie muda huu unanisikiliza, umri wako ni miaka mingapi? Ikiwa una miaka 40, leo mke wako akazaa, ili mtoto wako afikishe miaka 20, nyakati hizo utakuwa na miaka 60, tayari unaitwa mzee. Hii ni dunia tunapita. Sasa dhulul amal, tuwe na mipango ya muda mfupi, tusijiwekei mipango ya muda mrefu. Tukiweza kudumu kwa kuwa na mipango ya muda mfupi, wallahi tutaweza kuipa nyongo dunia. Na ndio maana wakati wa Nabii Nuh alayhi salam, siku moja Nabii Nuh anatembea barabarani, akakutana zama zake, akakutana na bibi kizee mmoja ameshika tama. Yule bibi kizee analia. Wakati yule bibi kizee analia, Nabii Nuhu akamuuliza yule bibi kizee, unalia nini? Mbona uko unalia, unalia nini? Akamweleza, mimi nalia kwa sababu nimefiwa na mtoto wangu, mtoto wangu amekufa, na mtoto wangu hivi amekufa. Kinachonisikitisha, leo alikuwa atimize miaka 500. Yaani leo mwanangu alikuwa atimize miaka 500. Ndiyo maana mimi nalia. Nalia kwa sababu mwanangu amekufa akiwa mdogo. Amekufa akiwa na miaka 499 na leo alikuwa atimize mwaka wa 500. Ndiyo maana nalia. Nabii Nuhu akamweleza yule mama huku anatabasamu, mwanao anafikisha miaka 500 ndiye anakufa, unasikitika? Akamwambia, kwa nini nisisikitiki? Kwa nyakati zetu ni umri mdogo. Nuhu akamweleza, unaonaje katika umma utakaokuja akhir zamani? Umma huo watu watakuwa wakiishi miaka mingi, 60, 70, 80, wanaondoka duniani. We mwanao anakufa na miaka 500 unasikitika. Vipi hao katika akhir zamani? Yule mama akasema kuna watu wa namna hiyo watakuja wataishi miaka 60. Akamuuliza Nabii Nuhu, hivi hao watu watajenga? Akamweleza tena, nyakati hizo watu watajenga mpaka ghorofa 10, watu watajenga mpaka ghorofa 20. Na leo tunayaona wapi? Kuna mtu leo anahangaika kujenga ghorofa ambayo itakuja kuishi karne nzima. Yeye mwenyewe ana miaka 50 sasa hivi na tayari ameanzisha ujenzi wa ghorofa, ghorofa ambalo litakuja kuishi zaidi ya miaka 100, na hali ya kuwa yeye hawezi kuifikisha hii miaka 100, yeye atakuwa ni mwenye kwenda. Kwa hiyo tusiwe na mipango ya muda mrefu, tuwe na mipango ya muda mfupi, kujua kwamba kuna siku tutaondoka na hii dunia tunaiacha. Jambo la pili, la kwanza tumesema dhulul amal, kitu ambacho kitatusaidia kuipa nyongo dunia. Jambo la kwanza dhulul amal, kuwa na mipango mifupi, tusiwe na mipango mirefu. Kitu cha pili, ibtibaul hawa. Ibtibaul hawa, kujiepusha na matamanio ya nafsi.
Kujiepusha na matamanio ya nafsi. Sio kila ambacho nafsi yako inakitaka ukipate lazima ukipate. Ndugu yangu Muislamu, vingine vipe nyongo, sio lazima uwe navyo. Jiepushe na nafsi. Nafsi isikupeleki katika masala ambayo hayana msingi. Iziwie nafsi, utapata kile ambacho Allah amekupangia. Naam, ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema fa amma man tagha wa athara alhayati dunya fa innal jahima hiya almawa. Ama yule tena, Mwenyezi Mungu ameenda mbali, anasema fa amma man tagha, ama wale waliopindukia kwa ujeuri. Allahu Akbar. Allah amewaita wenye kuipenda dunia kwamba wamepindukia kwa ujeuri. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya au athara alhayati dunya, ama wale waliopindukia kwa ujeuri, kibri, kwa ajili ya kuipenda dunia, Allah amewaita hawa ni majeuri. Wa athara alhayata dunya, na wakaiona dunia kwao ndio kila kitu, wakaona maisha ya dunia kwao ndio kila kitu. Hawana haja ya kufanya utu, hawana haja ya kusali, hawana haja ya kufunga, hawana haja ya kutoa sadaka. Wao dunia kwao ndio kila kitu. Allah anasema fa innal jahima hiya almawa, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia kuwaingiza katika moto wa Jahannam. Wale ambao wanaona kwao dunia ni Qur'ani, sio maneno yangu. Fa amma man tagha wa athara alhayati dunya fa innal jahima hiya almawa, ama wale ambao wameona dunia kwao ndio kila kitu, basi Mwenyezi Mungu amewaandalia kuwachoma katika moto wa Jahannam. Wale ambao wanaona dunia, kuna mtu hawezi kusali siku nzima inapita tamaman, hana istighfari, hana kusali, hata Ramadhani ikifika, wallahi wakati mwingine hafungi, yeye yuko vikao vyake, yuko kwenye baa amekaa na kunywa pombe na marafiki zake, vikao vyake yuko anaangalia mpira, maisha yake mazima hana ibada ambayo anaifanya kwa sababu ya kuipenda dunia. Allah amesema watu kama hawa ambao wamepindukia kwa mapenzi ya dunia, Allah amesema fa innal jahima hiya almawa, hawa watachomwa katika moto wa Jahannam. Wa amma man tagha wa athara alhayati dunya fa amma man tagha wa athara alhayati dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Allah kageuka akatueleza ama wale ambao fa amma man ama wale ambao wame fa amma man khafa maqama rabbih, ama wale ambao wamekuwa na hofu na Mola wao, wamekuwa na uoga na Mwenyezi Mungu. Hofu, moyo ukiwa na hofu ya kumwogopa Allah hauwezi kuzini. Moyo ukiwa na hofu ya kuogopa kumpenda, ukiwa moyo unampenda Allah hauwezi kuzini, kwa sababu tunaelezwa idha kana alghalibu ala alabd, idha kana alghalibu ala alabd ishtighalu bi ja'altu bughyata wa lathatu fi dhikri, fa idha kana bughyata wa lathatu fi dhikri khashiyan wa shakhtuhu, fa idha khashiyan wa shakhtuhu ja'altu alhijaba fima baini wa bainahu, dhalika kalamuhu kalamu alanbiya. Yule mtu yoyote ambaye moyo wake utakuwa umefungamana na kumpenda Mungu na kutaja habari za Mungu na kufanya ibada za Mungu, Allah na katika hadithi kudusi Allah anatueleza ja'altu bughyata wa lathatu fi dhikri, Mwenyezi Mungu atafungamanisha mapenzi ya moyo wake iwe ni kupenda dhikri ya Mwenyezi Mungu, iwe ni kupenda kumtaja Allah.
Hii ni Mtoro TV.